Mimi nataka kuondoka, nimepata abiria hapa.
Indo ile time ya kipajaji chetu, story na mista kwenye kipajaji, kibajaji, kibajaji chetu, kibajaji, kibajaji chetu, kibajaji.
Bwana, ikiwa ni heshima ya Bongo Flava, sasa niko na washikaji zangu napiga story. Kuna baadhi ya ngoma za zamani zilikuwa zina hits vizuri, lakini kuna baadhi ya vipande vingine sometimes bana kama tulikuwa tuvielewi kabisa yani. Yani mimi binafsi kuna baadhi ya nyimbo hadi leo nikisikiliza kuna baadhi ya vipande nilikuwa sivielewi. Kwa mfano wimbo wa Tabasamu verse ya pili. Anapoanza pale Mr. Blue anasema achana sijui ni sebenze sijui weka sijui nini nini afu ni sebenze. Yaani hiyo kitu mimi mpaka leo, yani miaka mingapi wimbo umetoka mpaka leo hicho kitu mimi bado sijakielewa. Najua kuna ngoma nyingi sana ambazo zinafanya vizuri ama zilifanya vizuri, lakini kuna baadhi ya melody fulani tulikuwa tunaingiza vitu vyetu wenyewe.
Watu wengi tulikuwa tunaupenda ule mziki the way unavyoenda, sababu kama mziki umeupenda basi uwe unapita nacho tu, hata kama wewe kilichokuwa akilini mwako kwamba utaenda, alafu baadaye ukija kukaa sawa, ukisikiliza unaona ah, kumbe pale mwamba aliongea hivi, alafu mimi nimeenda hivi.
Kwa hiyo yani sisi tulikuwa hatufuatilii zaidi maneno yanayozungumzwa pale, yani tulikuwa tunafuatilia melody pamoja na beat, si ndio mwanangu?
Yani hapo kikubwa ni mdundo yani. Na unavyoona mdundo na mtu anavyotembea vile, wewe unapita nayo tu hivyo hivyo. Bila kujua kumbe unachokiongea na anachokiimba yeye, yani tofauti na uelewi maana yake, ila wewe unaenda nayo tu kutokana na ile ladha.
Ngoma gani labda za zamani mwanangu zilikuwa zinakufanya,
Of course mi kuna ngoma nyingi nyingi sana.
Mimi hadi sasa hivi sijajua hiyo dushelele ni nini.
lakini wimbo unaujua vizuri kabisa?
Naujua na naupenda, ni fresh.
Unaweza ukaimba kidogo yani dusha ile. Alimwambia sile ye akala akavimba
Mzuli amega na yule jamaa mwenye mahela
Nilimwambia sile yalikula akavimba kaja, toto mzuri aleza na yule jamaa mwenye mahela
akaniacha nanja kwenye mata, yeye aliniacha nalia na Mola, aliwa leo nalia
Ali anamora
yeye aliyekupa wewe ndo kaninyima mimi, na kama mapenzi anatoa yeye basi nitakosa mimi, ila Mola ndo anayetoa tena kwa foleni, hata kama niko nyuma taratara zima.
we mwanangu, hivi ngoja kwanza. Wewe mwanangu, wewe mwanangu ni msanii eh?
Amna, hapana,
Mbona kama una vocal fulani la tamu la Kiba yenyewe kabisa. Oh, wasio wakakuvuta King Music mwanangu wewe.
hapana,
Sasa maana dusha wewe hujui kabisa yani.
hapana, sifahamu hayo
You baby you marry me.
mambo ya Rich nakumbuka.
Unakumbuka wimbo Mavoko? Hebu uelezee historia yake kwanza.
Yaani nakumbuka mwimbo wa Rich Mavoko ulitolewa, then ukaja kwa sisi hapa watu wa mtaani tulikuwa tunapita na remix yake ambayo ya
Hebu tupe mwanangu, hebu tupe mwanangu, tupe remix.
remix ambayo tulikuwa na sisi tulikuwa tunaimba umeme umerudi jamani, umerudi leo, umeme umerudi.
Wewe
Yaani sisi ndio tulikuwa tunatembea na voko hizo, japokuwa yeye mwenyewe Rich alikuwa anaimba You Marry Me, lakini sisi tulikuwa tunasema umeme umerudi.
you marry me.
Oh baby, you marry me. Will you marry me? I think you marry me. Will you marry me? I think you marry me.
Hapo isitoshe pia kulikuwa kuna nyimbo moja ambayo aliimba Diamond. Nakumbuka ilikuwa aliimba ya Mbagala sijui ile. Watu wakapiga, kuna mshikaji akaja kuimba remix. Uchawi na wanga ni heshima nilisi kutoka kwa mama yangu mama.
Huyu mwana alikuwa anaitwa Tanzanite mzee wangu.
Tanzanite haya.
Sijui jamaa kapotelea wapi huyu jamaa. Hapo amekaga eti Diamond ndo kamuibia yeye sasa sio hii sio huyu jamaa.
Nakumbuka
Wapi bana?
ni wao wenyewe sasa katika juu ya mambo ya swala zao, lakini sisi hatujui. But sisi tumeenjoy muziki waliofanya, hata yeye pia Tanzanite muziki aliofanya tumefurahia nao. Ya, na ndio maana ukapokelewa ukawa umefanya vizuri, na sio ule tu, tumepokea nyimbo zake nyingi. Ya.
Oya, wanangu wanazungumzia kuhusiana na baadhi ya mistari kwenye ngoma za zamani za wasanii ilikuwa ikifanya vizuri, lakini kuna baadhi ya maneno walikuwa hawayaelewi.
Ngoma kama ya Diamond na AY, maana kuna vipande ambavyo unakuta unaweza ukawa unasikiliza ngoma umeielewa, lakini sasa kuna vipande vingine vinakupa utatanishi kwamba unafikiria kama Kama hicho kipande cha siweza kuimba.
Yeah, wewe ruksa tu, wewe imba.
Una mwendo wa kungonya tena ulivyoshona umbo kama katuni kachorwa. Singida Dodoma kitandani Sodoma kiuno kama nyuki dondora. Chunga katu sijo kanzira nikashukwa na uchizi nikawa tahira. Ushaelewa eh?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo ndo kama hivyo yani, unajua?
Sasa hapo mkanganyiko upo wapi? Upo kwenye kanzia upo.
Kwenye kanzira na kwenye kongoro au kungonya, yani hapo ndo sijaelewa ni kongoro au ni kungonya.
Ehe.
Ana mwendo wa kungonya tena alivyoshona, umbo kama katuni wa kuchora.
Umeona, alafu kuna ile Singida Dodoma kitandani.
Ehe.
Singida Dodoma, kitandani Sodoma, kiuno kama nyuki dondora.
Sodoma, unaona kuna kitanda hapo alafu kuna Sodoma.
Oya, mwenyewe sielewi wanangu. Kuna kitanda hapo kuna Sodoma.
Kuna kitanda alafu kuna Sodoma. Sasa hapo ndo unashindwa kuelewa yani hiyo inakuwa kuwaje yani, si unajua? Muziki unaweza kumuelewa lakini sasa una huyu jamaa kamaanisha nini hapo?
Yendo mama chibudi chibude.
Yeah. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita. Nachokipata fulu ni bata. Planet Bongo. Kama mjanja huwezi kukosa. Planet Bongo. Tega sikio kimeshawaka. Planet Bongo. Na kinapendwa na kidadika. Planet Bongo.